Tutangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skills hawakuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakachoendelea tulikuwa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival tarehe 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi. So na watakuwa wanafika kwa season wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika tuangalie jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa unatoa. Tukuombe tafadhali sasa hivi endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, follow official account ya Afro East Carnival. Nikiwa na perform kama nilivyokuambia ni sehemu yangu ya kuuza, kuna tamani yani kuperform nyimbo zote ambazo nishawahi kuimba. Lakini pia speaking na nyimbo ya Marioo na You, of course naogopa ni wimbo wa Marioo, even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana, wimbo ni mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu anaupenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni a special song na ni personal kabisa. Haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo haupo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda umetoka kibiashara, basi ungekuwa labda uko sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake isingejali chochote, hata kama ningekuwa nimetoa album labda jana, sababu itakiwa tu nitoa, haikuwa na jinsi. Yeah.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.